Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dogo Janja Janjaro kutoka Ngarenaro, anakimbiza sana akiwa zake Zanzibar kuwa na mpenzi wake. Kijana wanakuambia siku hizi hauimbi kijana, hauimbi lakini unakula maisha tu na mpenzi wako. Ndio hivyo, maisha ni haya haya. Kapata mwanamke ambaye ni mpambanaji pia. Familia ya mwanamke inasemekana wana pesa ile chafu, inaye pesa ile mbaya, ina pesa, ina doo ya patali sana hii familia. Kwa mwanamke ndo anamwezesha Dogo Janja kuwa anakula bata, kwa sababu Dogo Janja hata shows asili yapigi. Kwa sababu ingekuwa zamani hapa angekuwa ameshatangaza mashow mwisho wa mwaka, lakini asili anakula bata tu, yani kubadilisha location. Mara Matakei huko atoka Takei anaingia wapi Serengeti, atoka Serengeti anaingia sasa hivi yuko Zanzibar kwa na mpenzi wake, anaenjoy. Na anawauliza watu, jamani, hivi na nyie mnaenjoy mapenzi kama ninavyoenjoy mimi? Au ndio kama unapomwona unapomtumia message au akikuona bibi yako uko online una type anazima data anatoka hewani. Maana mimi na enjoy jamani, na enjoy mno. Yeye na mpenzi wake pia wana enjoy sana, maisha ni burudani, maisha ndo haya haya. Uko vizuri sana bwana mdogo, bwana ndogo, uko vizuri sana pamoja na huyo dada. Mungu amewabariki, mmepatana. Kijana huyo anasema kwamba unapenda wanawake ambao kidogo wamejaa, wana manyama sana, wamebarikiwa maumbo kama yote. Kwa sababu ilikuwa kwa Irene Uwoya, lakini pia wakajua utapata kadogodogo hivi nini. Tukashangaa tumepata mwanamke mmoja. Haya, twende tetema. Oh mama tetema. Dogo Janja bana kaposti picha hizo akiwa ndani ya yacht, kitu kama hicho, ndani ya boat hivi nini, unajua, na mpenzi wake, mahaba mazito sana. Dogo Janja ro Ngarenaro. Akasema kama vipi jamani, huko kwenu kumenoga kama mimi? Vipi jamani, huko kwenu kumenoga kama mimi? Au ndio akiona una type anazima data? Alafu akacheka sana, akacheka mno kwamba na nyie huko kwenu mapenzi yamenoga kama kwangu. Au ndio vile tu bibi yako akiona una type Sabra typing, labda Irene typing au Kerry typing, mwanamke wako anazima data chap haraka. Anasema huyu hapa anataka kunitumia message sasa hivi. Taikuta kesho kutwa au akishalala ataamka mimi niwashe data nisome. Alafu napita tena hewani, naisoma afu sifungui kama vile nimeisoma. Yaani mimi au naifuta moja kwa moja tu. Basi kwamba huyu akasema kwamba we Charlie, ingekuwa wasanii wote wewe Charlie, ingekuwa wasanii wote walimezwa na penzi kama wewe, sijui tungekuwa tunaongea nini jamani. Yaani tusingekuwa hata na msanii ambaye anaimba mziki Tanzania hii. Sema wachache tu wanajielewa, wanazidi kutupa burudani, lakini wewe hapana, hapana chali yangu. Yaani wewe umeshazama kwa penzi mpaka hatukuelewi aise. Wasikwamba hatuna kabisa hata wewe, hata yule wa kuzima data hayupo kabisa. Wasa kwamba huyu kijana enjoy jamani, anakula maisha, kula maisha kijana, muda ndo huu. Wasema sawa sawa, tumekuelewa. Sema jana hiyo wala sio mbali, nawasha data tu, huyo ana type nikaona nisiwashe data nikazima. Wasa kwamba aisee kijana wewe una enjoy maisha sana aisee, kula burudani ndo wakati wako mzee. Sema kwamba msije baadaye mkaji Master J na Sha, kwa kweli mtaniumiza sana. Wasa kwamba njoo upate mawaidha na hadithi za Kiislam kwenye page yetu, okay? Wasa kwamba heri azime data, anaweka flight mode kabisa, anakuja ananiambia simu ilizima. Yaani mapenzi ulionao sisi kwetu huku kwa kweli ndugu yangu ni mabaya sana. Bora wewe unakula maisha na mwanamke wako. Pata mtu ambaye ni sahihi. Usipate mtu ambaye ili mradi tu kwamba nimepata mwanamke. Tafuta mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yako, utaenjoy mapenzi. Utaona kwamba wengine hawafai, ila utakuwa unafurahi sana wewe na mpenzi wako. Unasema kwamba mbona kuzima data jamani? Unasema bado najiwazia tu. Unasema kwamba njoo upate mawaidha, okay? Unasema kwamba wanaona wivu jamani, watu wanaumia kwa sababu ya maisha Dogo Janja. Dogo Janja umeshapatia, umealenga na tayari umeshapata. Endelea kuenjoy maisha mzee. Lakini sasa mziki toa sasa, fanya kazi. Usijisahau kwamba wewe ni msanii ukakalia mapenzi ukashindwa kufanya kazi. Kwa na mziki pia mashabiki zako wanakuhitaji, wanahitaji uweze kutoa kazi, uendelee kuenjoy mziki wako. Wanasema kwamba kumenoga jamani, kumenoga ni hatari. Wanasema kwamba we si walikukataa kabisa Dogo Janja au? Wanasema kwamba sitaki mambo ya kitoto, kuna mengi ya kufanya, mambo ya mapenzi yashapitwa na wakati. Wapi? Sema hauna ule wa kukupa furaha hizo, ndio maana unasingizia yashapitwa na wakati. Mapenzi yanapitwa na wakati kweli? Kuna vitu ambavyo havivishii fashion. Sema tu kubadilisha system. Kama ulikuwa unatembea na vitoto vidogo kipindi bado uko mdogo, unaacha. Unaweza kuchukua wakubwa. Kama ulikuwa ni mkubwa, unaacha.
Hivyo yani maisha sio kwamba eti mapenzi yanaishiwa fashion, hapana, hajawahi kuishiwa fashion. Wasema sitaki mambo ya kusema kwamba si tunataka mtoto, tumechoka mapicha picha. Ndio Tanzania eti tunataka mtoto. Kwa hiyo mtoto ni wa kwako au ni wa Dogo Janja? Tunataka mtoto ni wa kwenu, si wa Dogo Janja. Basi kwamba you credit umeua brother, mganga wako yuko vizuri sana. Naomba basi namba yake ya simu nimpigie. Maana umeweza kumnyosha mwanamke hafurukuti kabisa, hana ujanja mbele zako sasa hivi wala hana sauti. Basi kwamba sema huyu dada kweli ameshakuwa sugu. Unampiga bilinganya na yuko fresh tu, anacheka hapo hapo jamani. Huyu dada ni sugu aisee. Huyu anasema kwamba sasa hivi nimezimiwa data. Yaani mwanaume nilikuwa namtext sasa hivi tu kazima data. Sasa kwamba kikubwa sisi tupo wazima, mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Anasema shemeji lakini ni wa moto sana. Anasema kwamba ole wake mtu aone ana type zeni azime data, hato kujaona massage. Wasa kwamba ole wake mtu aone na type then azime data, hata kuja kuona message zangu hadi anazikwa. Lakini labda kama umpendi, kama unampenda utavumilia tu na utaendelea kutype na kumbembeleza juu. Unasema kama Dogo Janja unaenjoy maisha dope. Unasema kwamba mpate katoto sa jamani, tumeshachoka mapicha picha. Unasema kwamba alafu huyu ni mburu kabisa. Mbona ni wa kawaida sana lakini hana uzuri wowote wa kututisha kivile, ni wa kawaida mno. Unasema nasipokei simu kabisa, mapenzi bwana, yani yanakuendea kombo na mlama. Unasema enjoy your life before to go at your dad. Unasema kwamba mziki unaanza kukukataa mwamba, uko busy na picha picha na mwanamke wako, tutakusahau soon. Ujue kumbuka kile ambacho kimetufanya sisi kuanza kufuatilia ni mziki. Kwa hiyo endelea kufanya kazi kaka. Usimuyu kaka akiachana na mtu anakuwa na maneno machafu, usisahau sana wewe, usijisahau sana, utakuja kuaibika jamani. Unasema kwamba hauna jipya wewe dogo. Unasema kwamba mapenzi gani? Anazima data, hataki usumbufu, ndo mapenzi ya siku hizi. Unasema kwamba kwangu kuna noga baraa ile ila kutext message. Unasema kwamba wenye pesa na wanaenjoy mapenzi, sisi ambao tuna pesa tunabaki tu kutazama. Unasema kwamba hii janja, anasema hai laula. Unasema kwamba kiboko ni kwamba anazima data kabisa akishaona una type, yani ndo mapenzi yalivyo ya kipuuzi hivi siku hizi. Lakini ndo hivyo tunavumilia kwa sababu tumeshajiingiza wenyewe huku, lazima tuvumilie tu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia sana picha zote ambazo sisi tunapita nazo daily.